Taarifa ya kuhuzunisha kwingineko ni kwamba idara ya DCI imeanzisha uchunguzi wa kina kuhusu mauaji ya wakili mashuhuri Kyalo Mbobu aliyeuawa kwa kupigwa risasi Jumanne jioni katika barabara ya Magadi na watu wasiojulikana. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Samira Mohamed ni kwamba majasusi wameanzisha rasmi kuchunguza simu ya marehemu ili kupata data ya mawasiliano yake ya simu.
Ni mauaji ambayo yamewaacha wengi vinywa wazi. Mauaji ya wakili Mbobu yakiwaacha wengi na maswali chungu nzima, huku wakitaka kujua kiini na wahusika wa mauaji hayo ya kinyama.
Saa 11:30 ikielekea saa 12 nilisikia kitu kama milio ya risasi, nikadhani ni watu wa pikipiki wale wanaweka exhaust, unaona. So sikushughulika nayo, unaona. Mimi nikaendelea tu na shughuli yangu, nikadhani ni kitu tu kawaida tu. Baadaye hapo ndio jamaa wengine walikuja huku wakasema, bana jamaa amegongwa risasi pale na mko huku nyuma.
Wapelelezi nao wakianza rasmi uchunguzi kutegua kitendawili cha mauaji ya wakili Mbobu Kyalo ambaye aliwahi kuhudumu kama wa jopo la kusuluhisha mizozo ya vyama vya kisiasa, pia mhadhiri katika chuo kikuu cha Nairobi. Katika taarifa iliyotolewa Jumatano mchana, idara ya DCI imesema kuwa wataalamu kutoka kitengo cha mauaji cha DCI kwa ushirikiano na wanasayansi wa maabara ya kitaifa ya uchunguzi wa kisayansi walikagua eneo la tukio na kukusanya ushahidi muhimu utakaosaidia katika uchunguzi. Aidha, mauaji hayo yametikisa tasnia ya wanasheria huku wanawakili na chama cha wanasheria nchini wakiitisha uchunguzi wa haraka katika mauaji ya wakili huyo tajika. Kulingana na baadhi ya watu walioshuhudia tukio hilo, gari lake marehemu lilionekana likiendeshwa kwa kasi ya wastani na kisha kuonekana kusimama kutokana na msongamano wa magari kabla ya watu waliokuwa kwenye pikipiki kumvizia na kumfyatulia risasi kadhaa na kumuua papo hapo.
Nikaendelea na shughuli yangu. So ile wakati ya kufunga kazi sasa, nilikuwa nazunguka huko kwenye main gate, ndo nikaona watu wamejaa huku, unaona. So kwenda kuweka vitu zangu ndani, kuondoka hivi, nikaona jamaa amegongwa risasi hapo kwenye gari. Wakati hiyo jam ilikuwa kidogo, ilikuwa kitu kama 30% inasonga, 30% inasonga.
Samira Mohamed, Runinga ya TV47.